لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وآله وصحبه أجمعين، وبعد. Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa na meza kuu na Waislamu kwa ujumla, zao la Bwana limetoka kusema, lakini pia na fakhari kubwa kwa kuwa zao hilo ni mjumbe wa baraza la mashehe wilaya ya Nyamagana,
Sallu ala rasulillah.
na amekuja mada kuu mezani kwake ni haji, na katika msahafu kuna sura inaitwa Suratul Haji.
Aywa.
Ulama wakasema kwa mtu ambaye mambo hayaendi, kila akizunguka mambo yanakataana, basi miongoni mwa sura zinazofungua mambo ni Suratul Haji. Idadi, ndugu yangu Sheikh wa mkoa atakuwa anajua, maana nisije nikaulizwa na idadi. Lakini pia ndani ya hii Suratul Haji hii nitatoa faida liraddi dhai'i, kurudisha kilichopotea. Mtu kakupiga hela, kwa hiyo unaweza kumkuta stendi anashangaa. Aya ya 70 Suratul Haji.
Sallu ala nabi.
Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema alam ya'lamu anna Allaha ya'lamu ma fi samai wal ard inna dhalika fi kitabin inna dhalika 'ala Allahi yasir. Soma mara 201.
Allahu akbar.
Najazia katika Suratul Haji ambayo ndugu yangu mjumbe wa baraza la mashehe amezungumza hivi. Na najua haya Sheikh wa mkoa anacheka kwa sababu ni vitu ambavyo tulikuwa tukifunzwa ndani na marehemu Sheikh Muhammad Ibrahim Kabir. Kila sura ukiangalia Qur'ani kuna kazi yake, ukifanya jambo linaenda. Lakini nirudi katika mada, nimeshakula dakika zangu mbili. Mwenyezi Mungu alimwambia Nabiyullahi Ibrahim alayhi salam, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa adhin fi nnasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq. Anamwambia wa adhin fi nnas, paza sauti kwa watu, bil haji bimaana ila alhaji, waje kuhiji. Paza sauti kwa watu waje Maka. Yaatuka rijalan, cha maajabu na maajabu ya ibada hii, kuna watu watakuja kwa miguu. Wa ala kulli dhamirin, na wengine watakuja wamepanda wanyama waliokonda, na kuna wengine watakwenda kwa baskeli. Adhamiri ina maana ni usafiri wa tabu. Ya atuna min kulli fajjin amiq, watakuja kutoka katika pande za mbali. Ibada hii haiwezi kwenda bila kuwa na dhati ya moyo. Msemaji ametuambia dhati ya moyo, dhati ianzie hapa. Tunatengeneza leo vituo vya afya, dhati ianzie kwenye moyo, na ndivyo Mungu alivyotutaka. Wama umiru illa liyabudu llaha, kwanza dhati, mukhlisina, hapa inatajwa dhati, kisha lahudi, uanzie hapa. Hata Ibilisi alipolaaniwa na Mwenyezi Mungu alicheza na dhati ya moyo, alisema fabiizzatika la ughwiyannahum illa ibadaka minhum almukhlasin, watakaonishinda ni wenye dhati ya moyo. Narudi katika hija, tuhiji na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA.
Sallu ala nabi.
Utapata fursa ya kusoma vitu vingi. Ukienda na taasisi zingine, na kuambia hautokuwa na tofauti na mtu ambaye ameenda Mtwara. Shetani msamehe. Hutopata historia yoyote kwamba hapa palifanyika nini, hapa pakawa nini, pale palikuwa vipi.
Lakini ukienda na baraza kuu utastarehe, utaambiwa hili ndilo kaburi la Mtume.
Sallallahu alayhi.
Hapa alikaa Mwarabu aliyemsifu Mtume juu ya kaburi kwa maneno mazuri, akasema ya khaira man dufinat bilqa'i a'dhumuhu fataba min tibihinna alqa'u wal akam nafsi alfida'u liqabrin anta sakinuhu fihi alafafu wa fihi aljudu wal karam.
Kinuhu
Na maneno hayo ukienda kwenye kaburi la Mtume unakuta yameandikwa. Lakini cha ajabu, kesho na kesho kutwa anakuambia Mtume asifiwe. Pale mmeandika nini pale juu? Alifika Mwarabu huyu katika kaburi akasema, ya khaira man dufinat, ewe mbora uliyezikwa, bilqai a'dhumuhu, katika udongo mtukufu. Mtume anasema ma baina kabri wa mimbari rawdatun min riyadil janna, bilqai a'dhumuhu fataba, ardhi hii imependeza, min tibihinna, kuna muannathi hapa, kuliko manukato ya kina mama.
Sallu ala nabi.
Allahumma salli
Alqa'u wal akamu, ardhi hii na mabonde yote ya Maka yamependeza kutokana na wewe Mtume Muhammad.
sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kisha akasema nafsi fidau, nafsi yangu niko radhi itoke likabrin, kwa ajili ya kabri anta sakinu, ambalo wewe unaishi. Lakini ulama wa lugha wenyewe wakasema dhukira alqabru bi iradati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi
Katika zoezi letu hili la vituo vya afya tutengeneze ikhlasi hapa kwanza. Mdomoni tusipigane tu bla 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 bla, tunatoka kwenye hilo geti tayari tushaanza kupigana mashuti, haitokuwa na tija. Dakika zangu zimekwisha MC. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
wa sallam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, tumepata mada ya pili ambayo ni mada ya hija. Sasa.